Sasa unaambiwa kwamba Uchebe kama anazidi kutufokea hivi huko kwenye mitandao ya kijamii, manake kila itwayo leo aishiwi matukio. Huyu ndugu yetu bwana Uchebe, fundi magari ambaye anatengeneza baadhi ya magari ya wasanii tofauti tofauti hapa nchini Tanzania. Tunafahamu kwamba Uchebe alikuwa ni mume wa ndugu yetu bidada Shilole Shishi Biden, na mwisho wa siku kulitokea mbinge mingi sana. The end of the days watu wakaseparate, kila mtu akawa anafanya mbinge zake zingine. Sasa Uchebe mbona amekuwa anatupostia vitu vingi sana kwenye Instagram yake. Ukitembelea utaweza ukamkuta yuko gym anatanua kifua, bala unaweza ukakuta clip ambayo anazungumza, mara anatupostia watoto wa kizungu. Yani kumekuwa na vitu vingi sana kwenye Instagram ya Uchebe. Sasa leo kwenye pitapita zangu bwana Mswahili nikakutana na video clip ambayo ndugu yetu Uchebe alikuwa ameweza kutupostia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Na hii clip bwana inamuonesha Uchebe akiwa kwenye ndinga fulani hivi kama V8. Hii ndinga ukiitazama kwa ndani, na inavyosemekana hii ndinga ni ya Diamond Platnumz. Alimpa Uchebe aende kuikarabati na aangalie vitu vingine vidogo vidogo ambavyo vinatakiwa kurekebishwa kwenye hiyo gari. Sasa bwana Uchebe baada ya kupewa hiyo ndinga bwana akaamua kujirekodi video clip kutokana na mpunga ambao Diamond Platnumz aliweza kumpatia Uchebe kwa ajili ya matengenezo ya hiyo gari. Sasa baada ya Uchebe kupewa huo mpunga na hiyo gari, akaamua kujirekodi hiyo video clip na akaamua kuchukua huo mpunga ambao ama hiyo pesa ambayo amepewa na Diamond Platnumz, alafu akaifanya kama simu hivi, kama alikuwa anaongea na mtoto mzuri, yani anaongea na bebi wake, lakini alikuwa anaongea kwa lugha ya Kiingereza kidogo. Sasa kumeibua maneno mengi sana kwenye hii video clip baada ya Uchebe kuposti. Wanazengo wakawa wanasema mbona Uchebe kama anatufokea, mbona Uchebe kama anajimwambafai. Wengine wakawa wanasema Uchebe anatafuta sifa. Kwa hiyo maneno yamekuwa mengi sana kwa wanazengo. Sasa Uchebe baada ya kuposti hiyo video clip aliisindikiza kwa caption kidogo ambayo ilikuwa inamsifia Diamond Platnumz kwa namna moja ama nyingine. Uchebe alipoposti hiyo video clip alisindikiza na haya maneno, aliandika hivi bwana Uchebe alisema Big Boss, alimtag Diamond Platnumz akasema kwamba Mungu akupe nini hapa. Anasema hapa tunatengeneza gari zako binafsi, naongea Kiingereza hichi, je ungenipa mkataba ingekuwaje? Afu akaweka kiemoji cha mdori akasema say ayeye. Sasa hiko ndo alichokiandika Uchebe baada ya kuposti hiyo video clip, na hiyo video clip mpaka sasa hivi ina views 145,000. Sasa utaona kabisa kwamba ni watu wengi sana wameweza kuitazama hiyo video. Sasa lakini pia hii video ina comments elfu tisa, ina comment 963, na nimeona watu wengi sana wame comment. Kama huyu anaitwa Mary Mpemba anasema pesa kidogo tu umeanza kuongea kizungu, afu akaweka na vimoji vya kucheka. Huyu mwingine anaitwa Wile Boy Tailo anasema sasa hiyo 500,000 tu unaweka mashauzi mpaka unaweka masikioni, ingekuwa dollars je? Kwa hiyo kuna wao wanazengo wamekuwa wakimtupia vijembe kwa video clip ambayo Uchebe ameweza kutupostia kwenye Instagram yake. Sasa tuitazame hiyo video clip ambayo Uchebe alipokuwa anajirekodi, alipokuwa kwenye hiyo ndinga ambayo amepewa na Diamond Platnumz aende kuirekebisha, pamoja na huo mpunga ama pesa ambayo alipewa kwa ajili ya malipo yake. Hii hapa video clip yenyewe.
Hey baby, how are you? You good? I'm good baby. How was the day? How are you? Good. Kitu gani? Mwache mtu ongee Kiingereza. Mwacheni mtu Uchebe.
Sasa hiyo ndo video clip ambayo bwana Uchebe aliweza kujirekodi na kuweza kutupostia kwenye Instagram yake, na alituwekea pia hii video ameipost kwenye Instagram yake, lakini pia ameweka kwenye sehemu ya Insta story huko huko Instagram. Kuna sehemu panaitwa Insta story, kwa hiyo hiyo video pia nayo ameiweka bwana Uchebe. Sasa kumeibua maneno mengi kama ulivyoona, kuna baadhi ya comment ambazo nilizokusomea, kila mtu alikuwa anazungumza la kwake. Sasa wewe mtazamaji wangu ama msikilizaji wangu ambaye unanisikiliza kupitia Bona TV, una lipi la kuniambia kuhusiana na hii video clip ya bwana Uchebe, fundi magari star ambaye anatengeneza magari ya baadhi ya wasanii hapa nchini Tanzania na watu wengine wakubwa kidogo wenye wadhifa wao? Hebu drop your comment kule YouTube, alafu mimi Mswazi Mswahili nitapita nazo kama kawaida yangu, lakini nakusii usiache kusubscribe kule YouTube kupata taarifa mingi zaidi, usiache kucomment, kushare na kulike pia. Lakini pia tunapatikana kwenye Peji za mitandao ya kijamii kuanzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunapatikana kwa jina moja tu la Bona TV. On the MSC ni Vida Mswazi, Vida Mswahili mwanasheria kutokea huku kwetu Uswahilini. Ukiniita Vida Mswahili kuna Instagram inakuwa vyedi zaidi. Good day. Hii ilikuwa ni Bona Story. Acha tuendelee na ugaigai na uchenjeo.